Fedha. Mwambie unaishiwa hela, lakini kuanzia leo nunua vitu bila fedha. Mwambie nunua vitu bila fedha. Bila hela kuna vitu vinanunuliwa bila hela. Sio wewe kuona wapi vitu hivyo. Upo mahali pazuri mno. Shetani anajua wewe ni mtu wa kununua vitu bila hela. Kama angekuwa vitu vya Mungu tunanunua kwa hela, tusingeweza kuwa na hela hizo za kununulia, lakini tunavinunua vitu bila fedha. Ni pale ambapo tunaamini, maana safari yetu ya imani tulianza kwa kuamini, si kwa kuona. Hapa ndipo Paulo anasema mlimuona Yesu mbele ya macho yenu akifanya mambo ya ajabu. Kwa nini ninyi sasa mnabadilika, Wagalatia? Mnaacha kuamini, mnatamani muone, mnasikiliza mafundisho ya uongo ya Wayahudi kwamba eti Torati, eti kushika sheria. Hapana, lazima tuamini bila kuona, muende kwa imani. Bwana Yesu apewe sifa. Unajua kanisa limefika mahali watu wameacha kuamini, wameacha kuamini. Yamkini na wewe umeacha kuamini. Unaposikia mtu amerudi nyuma kwa Mungu, ameacha kuamini. Imani ya kwamba Mungu atafanya imeisha, na shetani anachofanya ni kula imani na kula imani na kata na kata na kata mikono. Kuna mwingine mkono amekatwa humu kwenye viganja, mwingine kakatwa humu, mwingine kakatwa hapa, kuna mwingine kakatwa hapa. Muulize mwenzako, wewe umekatwa wapi? Umekatwa wapi? Kuna mwingine kakatwa hapa, hata cha kutokea kidogo hakipo, amekatwa. Aliyekatwa hapa ni yule ukimwambia Yesu anaweza, sijui, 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 labda kwa wananchi wangu sio kwa mimi, sijui, kakatwa. Yesu anaweza, ukimwambia hivyo anakwambia anaweza, ndio, lakini moyoni bado anakataa hiyo kitu. Lakini ni vizuri mchana wa leo uache habari ya kubisha, usibishe kile alichosema Mungu kwa sababu ya hali yako. Hali yako sijui ipoje, hivyo vyovyote, lakini bado mwamini Mungu kwamba anaweza. Bwana Yesu apewe sifa. Nimemuona huyu Yesu katika miaka hii michache. Pale nilipokataa kukatwa mikono, nilimuona akifanya mambo yanayopita akili zangu. Wakati mwingine nabaki nalia, nasema Yesu, wewe ni wa ajabu, tofauti na mwingine. Maana niliamini nikamuona amefanya. Kwa nini ukate tamaa? Kuna watu wamekuja kanisani hapa mshakata tamaa. Lakini mchana wa leo Bwana anasema na wewe, hapana. Yeye ni Mungu yule yule asiyebadilika, yuko vile vile. Ni imani tu, rudi kwenye imani. Kama imekatwa, mwambie Bwana mchana wa leo, mikono yangu ichipue, maana ni Mungu anaweza kuchipusha tena. Bwana Yesu apewe sifa. Yohana wakamkata mikono kwenye kisiwa cha Patmo. Walienda wakamkuta yuko pale anaandika kitabu cha Ufunuo. Huyu tulimtupia hapa agande kwenye hii baridi, afe kwa sababu ya baridi kali, bado baridi haimuui. Kwenye mafuta tumemchemsha, hajakufa. Tumemweka kwenye kisiwa chenye baridi, kwenye barafu, hajaganda. Wakaenda kumwangalia tena, wakamkuta anaandika kitabu cha Ufunuo. Ndio Bwana anamwambia, naye anaandika. Walipomuona anaandika, wakaenda wakamkata mikono, wakasema tuone ataandika nini. Wakarudi, bado Yohana yuko mzima. Wakaenda siku nyingine, wakakuta mikono imechipua, anaendelea kuandika tena. Bwana Yesu apewe sifa. Imani inafanya vitu visivyowezekana. Hata kama vimekatwa, yuko Yesu anaweza kuchipusha tena. Mungu anataka amshe hiyo kitu ndani mwako. Kuanzia leo, acha kukata tamaa. Usije kuabudu hapo ukiwa umekata tamaa, utakuwa unajichosha. Uamini huyu Mungu ambaye anafagia hapa anakwenda kunipa thawabu. Huyu Mungu ninayemwimbia anakwenda kunikumbuka. Huyu Mungu ninayemtumikia kwa utumishi huu anakwenda kunipa. Huyu Mungu ninayemtolea sadaka zangu, hivi sadaka zangu amesema atanipa mara 100, wala sina sababu ya kuwa na wasiwasi na huyu Mungu atanipa vitu vingi, maana imani huwa inanunua vitu bila fedha. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako, nunua vitu bila fedha kuanzia leo. Hebu hata tukiongea masaa mawili bado sitaweza maliza kusema kwa habari za imani. Nimemwona Mungu akifanya vitu vya ajabu sana. Hebu nikumalizie kwa mfano. Tulikwenda kijiji kimoja kuhubiri kule Masasi, wanaita Mpindeni. Tulienda pale, watu tumeombea, Mungu anafungua watu. Tukaja tukaletewa baba mmoja.
Amenenepa, ni mtu mzuri tu, wala hana ugonjwa, ana afya zake. Wewe una shida gani? Sema mimi siumi mahali popote. Mimi ni mkulima mkubwa, nina mashamba makubwa ya mihogo na tunapenda sana kula ugali wa muhogo. Sasa kwa sababu ya kulima na kupata sana, wameniroga. Kwa hiyo ni kila ugali wa muhogo nakuwa kichaa, kijiji kizima kinapiga watu, watoto, nini. Kosa lile kitonge kimoja cha ugali wa muhogo ndio nimelogwa hivyo. Dada zake wanasema yani ndio hivyo wanavyosema, yani ni shida hadi ugali wa muhogo. Na akiona tote ile harufu itabidi akimbie, kichaa kinamjia hivyo. Tukamwambia sawa, umefika mahali sahihi, hapa yuko mwanaume anaitwa Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunamwombea na atakula leo. Tukaomba maombi pale, kaambia mama kapike ugali leo, ugali wa kweli. Kaambia tumesema kapike ugali. Sasa maombi yenyewe imeanza leo, iendelee kufanya kazi, tutapika kuanzia kesho usiku. Kaambia leo sasa hivi hapa hapa kapike ugali. Kiwa tayari kaita mtoto aje kumchukua hapo. Kaita mtoto, ugali umepikwa muhogo. Yule bwana kaambia twende. Tukamsindikiza, tukaona hivyo kitu. Maana tumeita jina la Bwana lisiyoshindwa. Nao chakula pale tumemsimamia kama mgambo, kula. Amemega ugali, amekula, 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 mpaka amemaliza. Lete maji amekunywa. Yule bwana akasema, yaani hiki kweli, kitu hiki ni kweli, yaani Yesu ndio ameniponya hivi, yaani Yesu ndio yuko hivi. Dada, weka sufuria, nataka nipike mwenyewe. Akaweka tena sufuria nyingine ya pili, akapika mwenyewe ugali, amemaliza, akaonja kidogo, amekula, anasema naokoka, namwamini Yesu kuanzia sasa. Huyu ndiyo Yesu ambaye anafanya vitu vinapita akili zetu, lakini si kwa dawa, kwa chochote, ni kwa kuamini. Kuamini usiamini, yuko Bwana anayeweza kurudisha mikono iliyokatwa. Ndiyo maombi yangu mchana wa leo, mikono yako ichipue tena leo. Imani yako ichipue tena leo. Ulianza safari kwa imani. Ile safari ulianza kwa imani, hata kama katikati ulikuwa unaenda kwa kuona kwa macho, leo acha hiyo mtazamo, anza kwenda kwa imani. Yuko Mungu anayeweza. Hebu mpe mkono jirani yako, mwambie nataka ununue vitu bila fedha, alafu unamuinua, unasimama wote wakati tunakwenda kuomba, mwambie leo nataka uwe unanunua vitu bila fedha, vitu bila fedha. Yuko Mungu anayeweza, Mungu anayefanya mambo ya ajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto waliokuwa na mikono iliyotimia, Baba, watoto ambao mikono imekatwa, naomba mchana wa leo ikachipuke, wakasimame katika imani. Kuna vitu ambavyo ulikata tamaa, ukasema hivi basi, naomba leo rudisha, leo rudisha vile vitu. Kama kulikuwa na mawazo ya kukatakata tamaa, mchana huo leo rudisha. Ulisema hiki kigumu, futa leo, unafuta yale uliyosema magumu. Hakuna neno gumu la kumshinda Bwana. Mungu anakwenda kufanya. Huyu ndiye Mungu tunayemhubiri, Mungu asiyebadilika. Unabadilika watu, yeye anakwenda kukupa. Daktari alikwambia siku ya utazaa, uongo. Mimi nasema uongo. Wewe ndiye wa kuzaa, wewe ndiye wa kuolewa. Eti muolewe, muda umeenda, unaenda kwake, sio kwa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo kuolewa kupo. Ndio tangazo linalotangaza katika madhabahu hii. Kwa Yesu Kristo kuinuliwa kupo. Kwa Yesu Kristo kupata kazi kupo. Nimeshuhudia watu wakipata kazi kwenye madhabahu hii. Nimeshuhudia watu wakipona magonjwa kwenye madhabahu hii. Yeye ni Mungu asiyeshindwa. Kama mikono ilikatwa, leo inachipuka tena. Tunachipuza mikono ya imani. Kwani tutapokea nini kama mikono ikikatwa? Hatukubali tukatwe mikono, lazima ichipuke na Bwana anakwenda kukupa. Ndiyo ombi langu mchana huo leo. Hebu imba ukifumba macho, ukiona wimbo huu ni wako, kwamba wewe Mungu unaweza, hakuna gumu la kukushinda. Ona unasema wewe sio naimba mwimbaji, ona unamwambia Mungu, hapo ndio unaanza safari ya kurudisha mikono. Asante Yesu.
Unaweza, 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 Yesu, unaweza, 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 hakuna jambo lililo la kukushinda. Bwana unaweza, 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 unaweza. Unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa, unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda.
Thank you, Jesus.
Mambo makubwa unaweza Yesu, unaweza kufanya, unaweza kutenda mambo makubwa Unaweza. Yesu unaweza. Yesu